Na kwa mujibu wa katiba ya Russia, waziri mkuu ndiye anachukua nafasi yake na kuikaimu mpaka uchaguzi mkuu uitishwe. Yeltsin alijiuzulu tarehe 31 Disemba mwaka 1999. Siku hiyo hiyo Putin akatangazwa kuwa kaimu rais wa Russia. Na siku hiyo hiyo akasaini decree ya kwanza na muhimu sana kwenye historia ya Russia. Decree hii ilikuwa na kichwa kinachosema On Guarantees of Former President of the Russian Federation and Members of his Family. Decree ilikuwa inatoa kinga kwa Rais Yeltsin na wanafamilia wake kwamba baada ya kujiuzulu kwake na kutoka madarakani, yeye Yeltsin na wanafamilia yake hawatashtakiwa kwa makosa yoyote yale. Kama kulikuwa na makosa yoyote ambayo waliyatenda kipindi cha urais wa Yeltsin. Na hii ilikuwa ni moja ya makubaliano kati ya Yeltsin na Abramovich. Siku ile walipoongea na kumshauri aachie ngazi na kumpisha rais mpya, Yeltsin alitaka ahakikishiwe kwamba mali zake hatopokonywa na kamwe asishtakiwe yeye wala watu wa familia yake. Maana walifanya madudu mengi wakati wa uongozi wake na alikuwa amejilimbikizia utajiri wa kufuru. Na Abramovich akamhakikisha kwamba kamwe hatoshtakiwa. Na ndiyo maana Putin siku ya kwanza tu aliposhika madaraka ya kukaimu kiti cha urais, kwa ushauri wa karibu Abramovich, akasaini hiyo decree kumwekea kinga Yeltsin na familia yake yote. Miezi mitatu tu baadaye Putin aliitisha uchaguzi mkuu ambao alishinda kiulaini kabisa. Tarehe 7 Mei mwaka 2000 Vladimir Putin alikula kiapo kuwa rais kamili wa Russia. Kazi ilikuwa imekamilika. Abramovich alikuwa ameanza kutimiza ndoto zake. Swahiba wake ambaye amemfinyanga kwa mikono yake na kumtengenezea njia sasa alikuwa amekalia kiti cha urais wa nchi. Kuna mstari fulani katika kitabu kitakatifu nasema, tunakuwa kutoka utukufu mpaka utukufu. Na haswa hii ndiyo hulka yetu binadamu. Haijalishi tuko kileleni kiasi gani. Siku zote tunataka kuipanda ngazi inayofuata. Hakuna siku tutaona tulicho nacho kwamba kinatosha tusitamani vingine. Haijalishi tunacho kingi kiasi gani, tunatamani, tunatafuta, tunataka zaidi. Huu sasa ulikuwa ni wakati wa Abramovich kuhamia katika hatua ya pili ya ndoto zake. Ndoto kubwa zaidi. Unaweza kudhani kumiliki Sibneft, kampuni kubwa zaidi ya uzalishaji mafuta nchini Russia, inatosha? La hasha. Ule ulikuwa ni mwanzo tu. Roman Abramovich alikuwa anataka zaidi. Alikuwa anataka kujimilikisha sekta ya aluminium. Sekta yenye utajiri mkubwa zaidi nchini Russia, lakini pia ikiwa ni sekta hatari zaidi. Kuingia kwa Abramovich kwenye sekta hii kulikuja kuibua moja ya nyakati za hatari zaidi kushuhudiwa nchini Russia. Kiasi kwamba mpaka leo hii kipindi hicho kinajulikana kama nyakati za vita za aluminium. Kwa vitu vyote hivi ambavyo Roman Abramovich amevifanya, kufikia hatua ya hadhi ya oligachi, kulichachafya bunge la Russia, kumuondoa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, kujimilikisha kampuni kubwa zaidi ya mafuta ndani ya Russia, kumshawishi Rais Boris Yeltsin kuondoka madarakani na kumtengeneza rais mpya Vladimir Putin. Unaweza kudhani kwamba Abramovich ni lizee fulani hivi lilozaliwa na kukulia kwenye system. Lakini nikukumbushe kwamba mpaka siku ile mwaka 2000 mwezi Mei, kipindi Putin anaapishwa kuwa rais mpya wa Russia, Roman Abramovich alikuwa ni kijana wa miaka 33 tu. Niweke mkazo wa kwamba miaka 33. Bwana mdogo kabisa kabisa, hata harufu ya ziwa la mama yake haijaisha. Nchi ya Russia kwa miongo mingi sana imekuwa ndio nchi inayoongoza duniani kwa uzalishaji wa aluminium. Na hata matajiri wakubwa wa Russia, utajiri wao unatokana na aluminium, mafuta na gesi.
Kwa hiyo sekta hii ya aluminium ni moja ya uti wa mgongo wa uchumi wa Russia. Kwenye miaka ya 90 na mwanzoni mwa mwaka 2000. Baada ya serikali kuanza ubinafsishaji holela wa mali za umma, ushindani ulikuwa mkubwa haswa na Russia haijawahi kushuhudia vifo vingi vya watu mashuhuri na matajiri kama kipindi kile. Katika kipindi kile zaidi ya matajiri mashuhuri 100 waliuawa kinyama na miili yao kuokotwa barabarani. Kipindi kile kichungu kinakumbukwa kama wimbi la Aluminium Wars. Nitaomba kuchambua kwa kuingia miguu miwili yote nukta kwa nukta, ili uweze kuelewa nini kilitokea, kwa sababu tukiweza kuelewa vyema nini kilitokea, ni rahisi zaidi kuelewa hata hii Russia ya sasa na mwelekeo wake wa kisiasa. Sasa basi ilikuwaje? Tuanze kwenye mzizi. Ukuaji wa sekta ya aluminium nchini Russia ni matokeo ya miaka mingi sana ya serikali ya nchi hiyo kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye kuendeleza sekta hii. Kama haujafahamu, aluminium inachimbwa kutoka kwenye migodi ya bauxite na kisha kuchakatwa kuwa alumina, yani aluminium oxide. Alumina iko kama unga unga fulani hivi mweupe au mfano mzuri kama snow hivi. Hii ndiyo hutumika kuzalisha aluminium. Sasa Russia ni moja kati ya nchi za kwanza kabisa kufanya bunifu za kuchakata bauxite mpaka kupata alumina. Gunduzi za mwanasayansi kama Bia, rais wa Austria kwenye miaka 1889, ambaye alikuwa anafanya kazi St. Petersburg katika kiwanda cha kemikali cha Tenteliv. Aligundua mbinu ya kuchakata alumina kutoka kwenye bauxite kwa kutumia alkali za caustic. Baadaye gunduzi za watu kama Mula na Packard, ambao waligundua uvunaji wa alumina kwa kuifanyia decomposition ya aluminium hydroxide na kisha kufanyia electrolysis. Katika lugha nyingine tuwaweza kusema kwamba Warusi ndio pioneers wa namna za uvunaji alumina kutoka kwenye migodi ya bauxite. Hata mapinduzi makubwa ya upatikanaji wa umeme wa uhakika nchini Russia, ambayo yalitokea kwenye karne ya 20 kwa kiasi kikubwa, kulitokana na uhitaji mkubwa wa viwanda vya kuzalisha aluminium na malengo ya nchi hiyo kutaka kuongeza uzalishaji kila mwaka. Kwa hiyo, sekta hii ya aluminium kwa miongo mingi nchini Russia imekuwa haraka na kwa sehemu ya uti wa mgongo wa nchi. Sasa kwenye miaka ya 90, kipindi ambapo serikali ilikuwa inahama kutoka kwenye ujamaa na kuingia kwenye ubepari, na kisha kubinafsisha mali za umma, kuna jambo la kihuni likafanyika. Wafanya biashara ambao walikuwa wananunua viwanda vya aluminium wakatengeneza mgogoro wa kubuni kwa manufaa ya biashara zao. Kwamba kuna upungufu mkubwa wa malighafi ya alumina ndani ya Russia, ambayo ndiyo inatumika kuzalisha aluminium. Kwa kuwa serikali ilikuwa mikononi mwa maoligachi, wakaishawishi kwamba serikali iondoe kodi kwenye uingizaji alumina kutoka nje ya Russia ili kuweza kubusti tena uzalishaji wa aluminium. Serikali ikaondoa kodi kwenye malighafi za utengenezaji wa aluminium na pia kubadilisha mfumo wa kodi kwenye bidhaa za aluminium. Kwa hiyo biashara ya aluminium ambayo tayari ilikuwa ni fursa ya kujenga utajiri, utamu wake ukaongezeka zaidi, maana sasa wawekezaji kwenye sekta hiyo waliruhusiwa na serikali wasilipe kodi. Ikafika kipindi kila oligachi alikuwa anataka kumiliki kiasi fulani cha sekta hii ya aluminium. Ubaya ni kwamba mifumo ya umiliki wa viwanda hivi ambayo ilikuwa inatumika ni kama ule ambao Abramovich aliuanzisha Russia. Namna ambavyo alikuwa anaimiliki Sibneft kupitia msururu wa private trustees na makampuni yaliyosajiliwa kwenye sehemu zinazojulikana kwa ukwepaji kodi kama vile Cyprus, JC, Canyon Israel na kadhalika. Yaani makampuni yalikuwa yanamilikiwa kwa mifumo complex kiasi kwamba huwezi kujua ni nani hasa ni mmiliki wa kampuni. Hii ikatoa mwanya wa watu kufanya hostile takeovers za kihuni. Nilieleza hii huko mwanzoni. Tajiri anawalipa hela genge fulani la mafia.
Wanakuja wanakuteka. Unasainishwa nyaraka kwa nguvu. Unauawa, kesho mwili wako unaokotwa vichakani uking'ongwa na nzi. Ama mshindani wako unamtumia genge linampiga risasi mchana kweupe katikati ya mji. Kilikuwa ni kipindi cha hatari kiasi hicho. Matajiri wakubwa zaidi ya 100 waliuawa kinyama na miili kutupwa mitaani. Kipindi Putin anaingia madarakani Mei mwaka 2000 alikuta hizi aluminium walls ziko kwenye kilele chake kabisa. Watu wanauana kugombea rasilimali za nchi. Kuna mambo mengi unaweza usikubaliane na Putin, lakini swala moja lazima umpe heshima yake ni jinsi ambavyo anaipenda nchi yake. Putin alipoingia madarakani alikuwa na falsafa kwamba ndani ya Russia ni ruksa kutumia fursa ya mfumo mpya wa kiuchumi wa ubepari kutengeneza utajiri. Lakini malengo yako hayo ya kujitajirisha hakikisha hayaathiri nchi. Kwa hiyo hizi vita za kugombea viwanda vya aluminium na namna ambavyo kwa miaka mingi matajiri hawa walikuwa wameachwa kukwepa kodi ilikuwa inamkera haswa Putin. Alikuwa anahitaji suluhisho. Uzuri alikuwa na Roman Abramovich upande wake. Nakumbuka siku ambayo Rais Donald Trump alipomteua mkwewe Jared Kushner kuwa mjumbe maalum wa kusuluhisha mgogoro wa Palestina na Israel. Alisema kwamba kama Kushner akishindwa kusuluhisha mgogoro huo, hakuna mtu yeyote mwingine ambaye atakuja kuweza. Unaweza kuhisi kwamba kauli hii ni ya kumkweza sana Kushner. Lakini kwa watu ambao wanamfahamu Kushner watakueleza kwamba kauli ile ya Rais Trump ilikuwa na ukweli kwa asilimia zote. Kushner ni moja ya wanamkakati bora zaidi duniani kuwahi kushuhudia. Fikiria namna ambavyo Kushner aliweza kumfinyanga bilioni ya kichaa kama Trump na kufanikisha kumuingiza ikulu ya nchi yenye nguvu zaidi chini ya jua. Ndicho hiki ambacho pia Putin alikuwa nakiona kwa Abramovich. Hakuna mzigo mzito unaoweza kumshinda mnyamwezi huyu Abramovich. Baada ya Abramovich kupewa baraka na Putin kuingia kwenye sekta ya aluminium, kwanza kabisa akaanza kutengeneza mazingira mazuri kwa yeye kufanya kile ambacho alikuwa nakikusudia. Yaani yalikuwa ni masuala kadhaa. Kwanza kabisa akafungua kampuni ya kutrade commodities. Kampuni hii iliitwa Millhouse Capital. Na hii kampuni hakuisajilia Russia, badala yake aliisajilia London, Uingereza. Kupitia kampuni hii alikuwa na trade commodities kama vile mafuta, gold, silver na kadhalika. Lakini kampuni hii ilikuwa na malengo makubwa zaidi. Abramovich alipoanza kujiingiza kwenye sekta ya aluminium, kwanza kabisa alimuomba mentor wake Bwana Berezovsky kumsaidia kwa connection alizonazo kwenye ulimwengu huo wa hatari wa biashara ya aluminium. Kipindi hiki Berezovsky alikuwa amejiingiza kwenye siasa na alikuwa ni mwakilishi kwenye bunge la Gosdumas. Na kwa kipindi hicho ili ushinde kiti cha kisiasa nchini Russia, lazima uwe na connections na makundi ya mafia kwa ajili ya protection na kuwafanyizia wapinzani wako. Kwa hiyo Abramovich alikuwa anataka kutumia connection hizi za mentor wake ili aweze kujidhatiti kwenye biashara hii mpya ambayo alikuwa anataka kuingia kwa miguu miwili. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.